Kamanda James.
Salama.
Salama ndugu yangu. Bana, nilikuwa nahitaji kupata taarifa za uchaguzi jimbo la Arumeru Mashariki.
Ndio.
Maana sikia makada wengi mmewaita hapo akiwemo Joshua Nassari, Mbise, Pallangyo.
Hapana. Jana tulipa huyo mtu mmoja tu kwa ajili ya clarification kwamba azingatie sheria ya uchaguzi na azingatie sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Ambaye ni nani?
Ni huyo D. John Pallangyo wa Arumeru Mashariki.
Okay.
Na tulifanya hivyo katika utaratibu ule wa kawaida tu wa kuwaita mmoja baada ya mwingine kwa kile ambacho tunakisikia kutokana na behavior na activities zinazoendelea.
Na labda okay. Na je, kuna viashiria vyovyote ambavyo viliwapa mashaka?
Hapana, havikuwepo viashiria vya mashaka. Tulimwambia tu abide na sheria ya uchaguzi.
Okay.
Vikiwepo viashiria vya rushwa tunafanya uchunguzi.
Kwa yeye hamkumfanyia uchunguzi?
Yanasema vikiwepo viashiria vya rushwa tunafanya uchunguzi.
Okay.
Kwa hiyo tulimuita katika utaratibu wa kawaida tu. Tumeanza mbona mapema tu, tunaita wa Chadema, tunaita wa CCM, wote tunawaita.
Okay.
Ndugu yangu, na sio huko Arumeru tu, maeneo yote tumefanya namna hiyo.
Lakini ya kwake pia tuliona kaonekana mmemkamata, sio alikuwa anatoa hela kwa wajumbe.
Sasa angekuwa anatoa hela kwa wajumbe, hiyo ni rushwa. Ingekuwa kwenye uchunguzi ndugu yangu.
Okay.
Na kutoa hela maanake ushahidi upo.
Yeah.
Mkamata na hela, mmekamata wajumbe. Ili ni kazi ya kiuchunguzi.
Na,
Hatujafika hatua hiyo kwa sababu hatujafanya hivyo.
okay.
Ndio Kolumba.
Na Joshua Nassari ikoje hiyo?
Haya, Joshua Nassari hapana. Sina.